Haya. Acha tuone kama sijui kama ako. Odi.
Eh, poa sana.
Aje bro. Uko fiti?
Kwa poa.
Nimekuja kutembelea kidogo.
Nini mnafanya nini na hawa hapa?
Tumekuja tuongee kidogo bro.
Kufanya nini?
Kidogo tu tumekuja mpaka na sister yake tuongee kidogo.
Si nikwambia Shillah sitaki kuona hapa.
Guys. Huyu ni DMK ndani ya DMK Show. Kumbuka tumeweza kurudi mahali hapa. Madhe tumekuja lakini mambo imekuwa mbaya kidogo. Jamaa hapa karibu atumalizie kwa mlango yake, alikuwa amekataa kuingia lakini I think tuchie tuseme God ni mpoa cause dakika ya mwisho tumeweza kumbembeleza, ameweza kukubali tukaingia kwa nyumba. Na so guys, kuna vile mambo haijakuwa ikienda vizuri vile mmekuwa mkisikia. Last time tumekuwa na sister ya Shillah hapa Wambo, na tulikuwa na pia Shillah mwenyewe tukaongea, na pia pale nyuma pia tulikuwa tumeongea pia na JACKITO pia kwa sababu ya ile issue yenye imekuwa. Mmekuwa mkiona ya kwamba JACKITO amekuwa akiishi peke yake kwa sababu alikosana na Shillah, na pia Shillah amekuwa na madisasters nyingi sana na pia na mambo mob sana zenye alikuwa amemfanyia. But nimekuwa nikifuatilia kila kitu vile imekuwa ikiendelea mpaka siku ya leo whereby tumekuja na sister ya Shillah, at least tuone kama atakuja kumtetea Shillah kidogo kwa sababu ya vile mambo inaendelea, kwa sababu pia Shillah alikuwa ameogopa kumwambia sister yake the whole issue vile ilianza na vile waliweza kukosana na bwana yake bwana JACKITO hapa hivi. But I think today tunaweza pata the way forward vile mambo itakuwa. So ni aje bro?
Niko poa, niko poa.
Ulikuwa unataka kutumaliza bwana, na tumekuja tu at peace bwana, tuna mambo mengi. Sijui kama ulikuwa unafikiria labda kuna mambo mengine tumekuja nayo.
Si niliwaambia sitaki kuona Shillah hapa.
Okay bro, usikaze moyo sana. Mimi ile kitu yenye tuko tunayo hapa.
Ama ni Kiswahili haikueleweka.
Hapana bro.
Si nisema sitaki kuona Shillah hapa.
Ndio hiyo, lakini sasa unaona tumekuja na third party pia. Huyu ni sister ya Shillah.
Namjua Wambo.
Wewe ndio huyo sasa. So Wambo, unamjua JACKITO si ndio?
Namjua
Unamjua kama nani?
kama bwana ya Shillah.
Bwana ya Shillah.
Sister yangu.
Oh, Shillah sister yako. Sasa tumekuja hapa kwa sababu ya mambo mawili matatu, at least tujue kama kutakuwa na kuelewana between Shillah na JACKITO. So mtazamaji, just continue watching this. Najua mambo itakuwa fiti kabisa. Bwana JACKITO, first of all let me just say sorry kwa kila kitu ambayo imekuwa kwa Shillah na kwako pia. Jambo lingine ambalo nilikuwa nataka tu kujua, umekuwa na time peke yako, umeishi peke yako kwa hiyo muda yote kutoka mwachane na Shillah mpaka siku ya leo. Sijui kama kuna kitu umekuwa ukiexperience hapo katikati ama
Sasa nikuulize, kutoka hiyo wakati wote tuliachana na Shillah. Mimi nilikuwa nafikiria ananicheat juu Frank anampea pesa. Sasa hebu angalia venye anakaa hizi manywele zake.
usini. Okay. Hamna shida, hamna shida, hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Sasa anakaa aje surely?
Hamna shida.
Akiwa kwangu ashaikaa hivi. Hebu angalia venye anakaa.
Na that's what nilikuwa nataka. Unasikia Shillah? Hii mambo iko hivi. Tafadhali, huyu ni JACKITO.
Hata ni kuniaibisha mbele ya watu.
Nilikuwa nataka tufanye hivi. Hapa sister yake amekuja. Nilikuwa nataka aweze kuongea at least tujue mambo itakuwa namna gani. Okay, Wambo. Wewe sijui unaona aje kwa I think nilikuwa nimesha kuelezea kila kitu venye ilikuwa imeenda, si ndio? Unaona namna gani?
Hata mi sister yangu Shillah aliniambia, nikamwambia hii mambo kwenye imefika imebidi tuongee. Juu najua watu kuongea wanasameheana, unaona?
Yeah.
Juu sasa tukikaa huku tuko hivi, tuko hivi, hiyo mambo hata siwezi taka ifikie wazazi wetu, unaona?
Yeah.
Juu inaweza kuwa sasa ni nini, imeharibika kabisa.
Imeharibika kabisa.
Sasa JACKITO ningekuomba tu mtu nini ukosea. Sasa ndio nimekuja akimsamehe, watu wanaongea.
Mbona mimi hakupata ni messages kwa simu zangu ama nikishi ama si mimi si binadamu?
Nakuelewa, nasikia venye unasikia hiyo nini uchungu iko kwa roho yako. Mi najua venye una feel but watu husameheana.
Hebu niulizie sister yako nini yenye alikuwa amekosa kwa hii nyumba? Nini yenye nilikuwa namnyima? Sasa hebu angalia venye. Si ni kuniaibisha mbele ya watu. Na watu wenye wana, hebu angalia sasa anakaa aje?
Okay. Ndio sababu tumekuja hapa mara nyingine tena, kwa sababu hata mimi mwenyewe venye nimekuwa nikifuatilia the whole story, nimekuwa by the way nimeona Shillah ana regret penye amefika saizi. Ana regret ni kwa nini akajitoa mwenyewe akaenda kupatana na venye alikuwa amepatana nazo zote.
Na basi mbona akaenda kwa kina Frank kama alikuwa anajua mambo kama hii itatokea?
Okay, wacha tuseme tu ni vile sometimes mtu anajipatanga kwa ngori hivyo, kitu kama hiyo.
Mbona sisi hatujipatangi?
Unajipata ni vile sometimes huwezi jua. Wacha tuseme tu hivi tafadhali. Na hii ni my own plea tafadhali. Kama itawezekana ningependa tu mwenyewe urudishe moyo wako chini kwa sababu ya vile mambo ilivyo, hatutaki mambo yaharibike. Na unajua mtu anasemaga kwamba kukosa kosa si kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Na juu Sheila alishakosa na hajalirudia tena. Ningependa tu mrudiane pamoja, ikiwezekana ile love ya kwanza iweze kurudi pale hivyo, at least muendelee kufanya kukaa pamoja na muishi maisha mazuri na mambo itakuwa mazuri kabisa. Tafadhali, so rudisha tu moyo wako chini bro.
Ameambia sister yake ako na mimba.
Ya, tulikuwa tumeshazungumza, tulipatana na wao tukazungumza na nikaelezea sister yake kila kitu, the whole story kutoka pale mwanzo venye mambo ilianza na mpaka okay, alimwambia, na hiyo nasema ile kitu ambayo yenye iko, alimwambia mimba ni yako, kwa sababu ile time walipatana na huyu bwana Frank, at that time yeye alikuwa na ball bado, na ball, even though ball ilikuwa I think miezi 3 hapo hivyo, kwa sababu anasema wamejuana na bwana Frank kwa muda wa mwezi mmoja na mimba ni ya miezi 4.
Mimba ni ya nani?
So mi nikiangalia
So wamekuwa akismash na Frank. Sasa tunaweza jua aje sasa hii hawako pamoja na Frank? How sure are we?
okay, yeah, hawako pamoja, hata sister yako amekuwa akilala kwa sister yake.
Anakaa kwangu. Anakaa kwangu Sheila.
Na kama utaaminiaje venye kama venye alikuwa anakaa kwangu alikuwa na cheat, utaamini aje venye ako kwako saa hii move on na Frank?
Mbona umuamini? Si mlikuwa?
Juu hiyo ni yeye, mimi nilikuwa namwamini. Ni yeye sasa alinifanya mimi simuamini.
Lakini tukisema tu kweli, okay, mimi si ati narudia side moja, lakini pia nimekuwa nikiangalia, nimekuwa nikichunguza kila kitu vile iko. From that time yenye mlikuwa mmeachana na Sheila, nimekuwa nikifanya follow up ya kila kitu na nimekuwa karibu sana na Sheila nikiangalia life yake vile inaendelea na mambo yake vile inaendelea. Even though sijakuwa nikilala mahali penye amekuwa akilala, lakini na at least I have a clue ya vile mambo inaendelea. So mimi naona ni kama okay, ana regret saizi.
Huyu hata ukimwangalia hajabadilika.
Ana regret, amebadilika, amebadilika, amebadilika.
Huyu bado hajabadilika huyu. Huyu bado hajabadilika huyu.
Amebadilika,
Please.
Hajabadilika.
Amebadilika.
nimemuongeleza kabisa.
Huyu hajabadilika.
Amebadilika kabisa Jakito.
Huyu hajabadilika.
Msamee bro, msamee bro.
Msamehe.
Msamee, msamee, msamee. Okay, tufanye hivi.
Huyu hajabadilika huyu.
Amebadilika,
Tufanye hivi.
Huyu.
nimemuongeleza kabisa. Nimemuongeleza kabisa.
Okay bro, tafadhali, amebadilika. Tafadhali, tafadhali.
Tulia bro.
Tuliza, rudisha moyo wako chini, rudisha roho yako chini at least. Unajua kitu, makosa inatokeanga, tuseme tu kweli.
Anajua huyu anajua venye nampenda huyu. Huyu.
Makosa inatokeanga. Hiyo love ndio tunataka turudishe. Hiyo love ndio tunataka turudishe tafadhali.
Unajua hata vita isaidiange, acha nikwambie.
Hiyo love ndio tunataka turudishe. Huyu ni kukupenda na kupenda, si atakupendi. Anakupenda, ndio sababu amejirudia yeye mwenyewe, anataka mambo irudi vile ilikuwanga pale mwanzo. So tafadhali, tafadhali.
Hata yeye anakupenda, hata aliniambia anakupenda sana.
Sasa unalia nini? Unalia nini?
Just breathe in. Sheila, tafadhali usilie, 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 usilie.
Unalia nini?
Tafadhali bro, nilikuwa nataka tufanye kitu moja.
Ulikuwa unalia wakati ulikuwa na Frank?
Tufanye tu kitu kimoja.
Mtu ukosea, si nimekwambia.
Tujaribu kupitisha yenye imepita tafadhali. Hata kama ni makosa ndio hatukatai. Hatukatai ni makosa. Tufanye hivi. Okay, Wambo. Mimi kitu ya kwanza yenye nilikuwa nataka tu muhimu sana. Najua amekuwa akikaa kwako na umeshamsoma na unajua vile yako na ni sister yako. I hope umekuwa mkizungumza naye, amekuwa akikuelezea kuhusu nini kuhusu Jakito.
Hata aliniambia ajui venye hiyo kitu ilienda, akajipata tu amekosea, unaona? Na nikamwambia mtu tu ukosea. But sasa hii unajua Jakito amekasirika kabisa. Mi hata mi sielewi sasa.
Mimi
So wewe kwako ungependa mambo ikuwe namna gani kwa sababu
Mi ningependa warudiane. Unajua watu wanaongea na hiyo maneno inaisha, unaona? Akirudia tena, kosa inakujanga akirudia. Unaona? Juu saa hizi venye tumeongea naye kabisa, ameniambia yeye hata anapenda tu Jakito kabisa, huyo bwana yake.
Okay, so Jakito umesikia maneno yenye kwa hapa hivi. Tafadhali ningependa tu mwenyewe urudishe moyo chini na mimi nikiwa hapa hivi I will assure kila kitu itakuwa shwari kabisa, na nimeshajua already huyu mtu ameshachoka na life yenye amekuwa akikaa akiwa kwa sister yake, na anajua ana regret ni kwa nini alikuwa amefanya hiyo ujinga yenye alikuwa amefanya, na kama angeweza angefanya hiyo ujinga tena. So mimi ningependa tu tafadhali kwa moyo wako tu wote, Rudisha tu chini hasira yako uweze kumchukua your wife, muweze kuendelea kukaa na yeye, na najua mambo itaendelea kukua fiti, na I will be checking on you vile mambo itakuwa inaendelea. Nitakuwa naangalia mpaka nihakikishe mambo yako shwari kabisa, lakini najua mambo iko shwari kabisa. Najua nataka nikuulize maswali tu mawili. Maswali tu mawili kabisa. For sure, na usinidanganye. Bado nampenda Sheila.
Bado nampenda.
Na vile umekaa maisha yenye umekaa hapa hivi mwenyewe unaona kama are you ready kurudi pamoja na yeye kama atabadilisha tabia yake?
So unajua as long as hakuna akina Frank kwa maisha, mi niko ready kuendelea maisha na yeye because nishaamua ni yeye. But
Okay, thank you, thank you, thank you. Hiyo ndio tu jibu tu nilikuwa nataka kutoka kwako. Okay, Shillah, unampenda JACKITO bado?
Nampenda.
Na uko ready kuacha zile hizi tabia zenye ulikuwanga nazo pale nyuma, I mean? Uko ready kuziacha zote?
Kabisa hadi nishaamua.
Okay, kwa sababu hakuna kitu kingine yenye inafanya nikuwe kwa hii nyumba. The only thing that yenye inafanya nikuwe kwa hii nyumba ni kwa sababu two of you ya ile tabia yenye ulifanya na ikafanya ukatoka kwa hii nyumba. So mimi ningependa nikiwa katikati yenyu vile niko saizi. Sitaki kusikia kwamba ati oh vile mmerudiana pamoja, ati oh kumekuwa hivi, kumekuwa hivi, ati sijui umekuwa na umeanza kuleta hiyo mashida tena. Ikiwa hivyo mimi hata mimi naweza support mpaka sasa JACKITO. Kama itarudia the same same thing ikirudia, nitasema akufukuza hata kama utakuwa umeshamaliza kuzaa ama utakuwa na watoto wangapi, akufukuze utoke kwa nyumba mara moja, kwa sababu hiyo sio njia ya kupitia. So mimi ningependa muishi kwa njia ambayo ni mzuri kabisa, and I thank God ya kwamba mambo imekuwa shwari, mambo imekuwa fiti. So mimi okay, Wambo, umesikia vile kumeenda.
Nimesikia.
JACKITO ni kama amerudisha moyo wake chini, amesema ya kwamba yeye bado anampenda Shillah, na kama kweli Shillah ako ready kuacha tabia zake, ataendelea kufanya nini? Watakaa na yeye pamoja na wataendelea kuishi pamoja, maisha itakuwa fiti. Na pia wewe ningependa communication yako na Shillah pia isirudi chini, muendelee kuongea na yeye at least, uendelee kumadvise wewe mahali penye anataka advice unafanya nini, unamuadvise, ndio at least pia endelee kushikilia nyumba yake, sawa? Good, thank you, thank you. So please, nilikuwa nataka msalimiane, ndio kwa sababu niko hapa. Hata mimi nimefurahia sasa, hakuna kitu kingine, tafadhali ni yenyu, tafadhali. Msalimiane hivyo. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you so much, thank you so much. Ni ogua sasa ni hivyo bwana. Tukitoka kwa nyumba sasa, nyumba itabaki ni yenyu sasa. Tukitoka kwa nyumba, nyumba itabaki ni yenyu. So, okay, mtazamaji, congratulations to this couple. At least pia mimi mwenyewe nimekuwa at peace. Imekuwa ni shida kubwa sana. Tuna struggle in and out trying to find peace between these two people. Imekuwa ni hard mpaka tunakimbizwa nje ya gate, tunakimbizwa ni kama sisi ni wezi. Unajua ni mzigo. Karibu atuvunje hapa kwa mlango, akijaribu tusiingie kwa nyumba, lakini thank God kila kitu iko sawa kabisa. So I'll be checking on these people. Kama kutakuwa na kitu ingine, kama Shillah atakuwa na ujinga ujinga akileta hapa karibu, tutajaribu kung'oa hiyo ujinga yote tutoe kabisa. Na pia nitajaribu kuangalia kama pia JACKITO amekuwa akifunikia kitu na labda hataki tujue, pia hiyo lazima tutafanya nini, tutakuja kufuatilia. Lakini as for now, wacha tu tuwashukuru kwa kila kitu, na thank you so much for watching all the episodes that we have been uploading, na najua kwamba next episode itakuwa ni nzuri kabisa, labda itakuja itakuwa ni ya kufurahia, wakiwa wamefurahia, labda naweza weka kasherehe wakiwa wanafurahia kwa sababu ya ile mambo wamekuwa ikiwapeleka peleka. Si kasherehe mnaweza weka bwana? Kama namna gani bro?
niko poa.
At least bwana, mkiweka kasherehe msinitupe nje. Na kama ni ng'ombe mtachinja, make sure mimi ile mahali penye pamenona, pale penye panakuwa pamenona, mimi ndio nitafanya nini? Mimi ndio nitakula hapo penye pamenona. Nyinyi wajua ni wenyeji, hata mkikula mfupa haina shida. Alafu wewe Wambo kama sister yao, najua hata wakitengeneza hiyo sherehe ukikuja, wewe ndio utakuwa ukitengeneza chakula. Make sure mimi umenihesabia mahali pale pazuri.
Ile pali ile nono.
Sasa nataka useme neno moja. Useme tu neno. Unasema nimekonda. Itakuwa ni iongezeke kabisa, si ndio? Sasa nataka utamke neno moja ama maneno mawili kwa sababu ya hawa watu wawili. Utawaambia namna gani?
Mimi nimeshukuru Mungu juu hii mambo isipokuwa hatukuwa tumeweka Mungu mbele haingefaulu.
Haingefaulu.
But juu tunaamini Mungu ndio hii maneno tumeongea na wakaelewana. Sasa mimi nimesema venye wamesema iwe ya ukweli. Isiwe kuna mwenye amefichia mwingine chini.
Okay. Okay. Thank you so much. Sasa tukitoka hapa, mimi tu ni mambo mawili nilikuwa nataka kujua kutoka kwenyu. Sasa tukitoka hapa, sijui Shillah, vitu zako bado zingine, manguo zako naona kama bado ziko wapi? Ziko kwa dada yako, si ndio? Zingine ulienda nazo, si ndio? Na zingine ziko huku. Sasa zile zenye ziko huko sitaki kuziona huko. Wewe mwenyewe ujue kama utaendea huko. Hivyo ndio utafanya nini? Kwa sababu hatoki hapa. Kama ingekuwa ni kwa mama yako, huyu ndiye angeenda. Angeenda kumchukua huko, lakini uko na bahati sana hii mambo iko imefikia mama yako. So ningependa tukitoka hapa, mimi sitatoka na nyinyi.
Lakini ningetaka nikitoka hapa niwache kama mmeshasikilizana kila kitu hapa mkiwa wawili, alafu ndio hiyo ingine mtakuja wenye mtafanya nini, mtakuja kupanga. So guys, mambo imekuwa hivyo na nashukuru sana kwa kila kitu. At least mambo imekuwa shwari, mambo imekuwa fiti kabisa na tumemaliza kwa njia ambayo ni poa kabisa. Hawa watu wawili, at least the first love yenye ilikuwa between them, naona ni kama itarudi. Naona ni kama itarudi. Na tafadhali itarudi. Kama umnunuliangi ka kitu leo, uende kwa duka umnunulie ka lollipop, at least afurahie bana.
Tamnunulia KSL.
KSL, exactly. Mdomo ikuwe fresh kabisa, si ndio? So thank you so much guys. Tutapatana kwa wakati mwingine. Ni mimi wenyu DMK ndani ya DMK Show. Continue watching all the videos on this channel and continue subscribing for those who have not subscribed to this channel. Thank you so much and have a fabulous time.